Mimi naitwa Jason Rweikiza, ni mbunge wa jimbo la Bukoba Vijijini. Leo tuko hapa eneo hili la ukumbi wa JK Convention, Jakaya Kikwete Convention, kwa ajili ya ajenda moja kubwa na nyingine ndogo ndogo, lakini kubwa ni uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye ni mgombea ni Mheshimiwa Mama Suluhu Samia Hassan. Sasa tumeshapiga kura na tunasubiri matokeo. Hatuna washaka, si, mimi binafsi sina mashaka kwamba atashinda kwa 100% kwa sababu nina mashaka, nina hakika pia kwamba wajumbe wote hawana mashaka kuhusu uwezo wake. Ni mgombea mwenye uwezo mkubwa wa kushika nafasi hiyo na kwa ufanisi mkubwa. Mama Samia amekuwa makamu wa rais kwa miaka 5 na zaidi chini ya uongozi wa hayati Dr. Magufuli. Lakini sio hiyo peke yake, kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 amekuwa na Dr. Magufuli nchi nzima akizunguka, akiomba kura, akielezea ilani ya CCM. Na kwa uhakika huo, kwa jinsi kazi walivyoifanya baada ya kupewa madaraka mwaka 2020, Watanzania wote wakakubali tena waendelee hawa wawili, Magufuli na Samia, kwa nafasi hizo hizo, huyu akigombea urais, huyu akigombea umakamu. Na wamekubali baada ya kuona kazi nzuri walioifanya kwenye miaka 5 ya kwanza. Na matokeo yake kwenye uchaguzi uliofuata mwaka 2020, hawa wawili wamepata kura karibu 85%, sio karibu, 85%. Hiyo ni ushahidi tosha kwamba hawa wawili walikuwa na uwezo mkubwa sana. Na Samia juzi alisema Dodoma hapa kwamba yeye na Magufuli ni kitu kimoja. Na tumemwona amekaa madarakani zaidi ya mwezi sasa, karibia mwezi wa moja na nusu. Ametoa hotuba kadhaa, nyingine kwa pale bungeni juzi. Ni mambo makubwa yenye matumaini makubwa kwa Tanzania. Kwa hiyo hatuna mashaka kwamba ana uwezo mkubwa na kazi ataifanya. Lakini zaidi ya hapo, mimi bahati nzuri nimekuwa bungeni leo ni mara ya tatu. Mwaka 2013, 2014 huyu mama alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge la katiba. Tulikuwa naye pale ndani bungeni. Ile bunge ilikuwa ni gumu sana. Ilikuwa na upinzani, ilikuwa na maneno mengine ya kashfa, ya kejeli, lakini aliweza kuyamudu vizuri mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hatuna mashaka yoyote kwamba kazi anayoifanya na atakayoifanya baada ya kupata nafasi hii itakuwa ni kutukuka.